Hina nazalat ayatu lmutalainain, iliposhuka aya ya wale walioapizana, akasema ayyuma mraatin, mwanamke yeyote wa ndoa, adkhalat ala qaumin man laysa minhum, atakayemnasibisha mtoto kwa baba asiyekuwa wake. Mwanamke kachepuka, akawa na bebi, akazini, yuko ndani ya ndoa, hata dakika 5 tu, kiasi ambacho mwanamume kamwingilia akatoa, akapata ujauzito. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, falaisa min Allahi fi shay, mwanamke huyu hana thamani kwa Mungu, walan yudkhilaha Allahu jannata, Mungu hatamuingiza mwanamke huyu peponi. Wanawake mmenisikia? Hili swali atalijibu yule aliyeoa. Kwa wale ambao bado mnalala na boxer au Fecon Toyo King Lion, hili swali ni zito sana kulijibu, usilijibu hili swali. Lakini wanandoa wenzangu, wanamume, kila mmoja alijibu swali, kati ya mume wa ndoa na mke wa ndoa, nani anayemjua mtoto huyu ni 100% ni wako? Weka katika pozi katika moyo wako, jibu unalo mwenyewe. 100% anayemjua mtoto kwamba huyu ni wa fulani, jibu unalo mwenyewe. Sasa mwanamke akimnasibisha mtoto kwa baba sio kwa wake, akina mama mnanisikia huko, wanawake ni hatari, peponi huendi na motoni lazima uingie. Sasa kuna watoto tayari wameshaolewa, lakini anabambikiwa baba si wake, na mtoto anajua huyu baba ni wangu. La haula wala quwata illa billah, dhambi nzito. Mtume akasema wa ayyuma rajulin, na mwanamume yeyote wa ndoa, jahada waladahu, atakayemkataa mtoto wake, wa huwa yanzuru ilayhi, mtoto anamwangalia baba wakati anamkataa, ihtajaba Allahu minhu, kwanza huyu Allah huyu hatakutana na Allah, wafadahahu ala ruusi alawwalina walakhirin, Allah atamdhalilisha mwanamume huyu wa ndoa tangu wanadamu wa mwanzo na wa mwisho, kwamba huyu bwana amemkataa mtoto. Wanaume wenzangu, wakati mwingine tunavurugwa. Mwanaume anasema hili toto lenyewe sio langu, wallahi wewe sio wangu, wallahi sio wangu. Kama ni wako, kama ni wako. Wanamume sikilizeni hiyo, nikiwemo na mimi mwenyewe. Kama ni wako, peponi huendi na moto unao. Hija nenda, zaka toa, funga Alhamisi na Jumatatu na Ramadhani, lakini Mungu hutoonana na rehema zake. Kinyume chake maana yake ni mtu wa motoni. Mwanamume yeyote atakayezini mwenye ndoa na kuomba Allah, mwanamume yeyote atakayetoka nje ya ndoa, akatoka nje ya ndoa wakati ameoa, au mwanamke yeyote ametoka nje ya ndoa ameolewa, Allah jalie hawa watu wafumaniwe. Jalia Allah waweze kufumaniwa. Allah jalia waweze kufumaniwa. Allah jalia waweze kufumaniwa.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.